Yes, Bwana asifiwe. Kabla sijaongea jambo lolote, naamini ya kwamba vile tuliingia mahala hapa tuko na landlord mwenye aliweza kutupatia huu uwanja na nimeambiwa ako karibu. Kwa hivyo kabla sijakaribisha madhabahu, ningeomba akaweze kusonga huku mbele ili akaweze kutusalamia. Tunaweza endelea na ibada na kumbe naye amefika mahali anasema abena bakho busenyola nyuma bakho saidi sikali kario mwami Yesu afume. Kwa hivyo nakhasimile nalya nano kecha akhukhesyakho ata nocha munju mwo mundu okhoya wakhacha wakanakho nemayi wamukhesia onyala wekhala khumesa ne papa nekhali mayi kakasirike olinde echai sere sikali kario nono ikombe landlord yesi kecha aelekho nenkaribishe madhabahu. Karibu baba. Wakhamumanya ta niye yuno wakhwawanja khano.
Thank you, Pastor. The founder of the church, Sonrise, viongozi wote, pastors, washiriki from all over other branches, namsalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena? Kwa majina naitwa Alan Wekesa. Mimi pia ni mwalimu, nafunza hapa Malaha Secondary School, na hapa niko na ndugu yangu. Kabla niendelee kuongea, anaweza salamia na akajitambulisha.
Oh, Bwana asifiwe. Kwa ndio madhabahu ya siku ya leo iliyokalia mama askofu, mchungaji, mapastors na viongozi wengine kwa jumla, baba kwa kina mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina, ninaitwa Mchungaji Morrison Mkoda, ninahudumu katika kanisa la African Divine Church. Bwana asifiwe. Ningependa kuambia kwamba hili kanisa kuletwa mahali hapa, hakika maombi yenu imekuwa msaada mkubwa katika mji huu. Bwana haleluya. Maombi yenu imevunja misingi ya wachawi. Na hakika maombi yenu inaendelea kuleta manufaa katika mji huu. Bwana asifiwe. Nina hakika hata mnapoendelea kuomba, ndoa zetu zitasimama, watoto wetu watasoma, hata sisi tutafanikiwa, hata kazi zetu tutafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninawakaribisha mahali hapa, tuko pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ninampenda mchungaji Kenneth, ni jirani yetu, tunakaa na yeye na tunampenda. Amekuwa mchungaji, mtu mwenye heshima katika jamii hii. Bwana asifiwe. Hakika mchungaji hata alipoomba nafasi mahali hapa kwa ajili ya heshima yake na kwa ajili ya tabia yake, hakika tukampokea na tukaelewana. Bwana asifiwe. Sina mengi, sitaki niwachoshe, lakini wapendwa, karibu, karibu, karibu sana mahali hapa. Mama Askofu, Mungu akuinue na Mungu akubariki na Mungu akutakase sana. Ukabarikiwa sana.
Thank you, thank you. Unajua yeye ni pastor, ukimpatia nafasi anaweza hubiri the whole day. Hiyo ndio shida. So kwangu nashukuru kuja kwenu, na hii kanisa almost 2 years ago ndiyo ilianzishwa hapa. Ilikuwa inafanyia hapo Malaha kwa maduka kidogo, lakini hii ilikuwa shule, hata mkiangalia kuna msingi hapo, lakini saa zingine Mungu ana sababu zake, na ikafika mahali ikadidimia na tukafunga, lakini pastor alikuja akanitafuta akasema, kuna mama, tuko na kanisa na Kanisa tulitaka tutumie hizi classrooms. Hizi classrooms zilikuwa tu ziko hivi, lakini zilikuwa zimepomoka pomoka, na mimi nikasema kanisa kabla iwe ni hii kanisa ikuwa hapa, kulikuwa na kanisa ilianzishwa hapa, iko saizi imejenga, iko Malaa. Nikasema wacha mkuje, kwa sababu kwangu watu wanapotumia kanisa hawana ubaya, na from there hii kanisa imepick up, na kwangu naona Pastor Savio amesema utoke huko uhamie huku, kuja kuna nafasi mahali fulani hapa, tutajenga uishi hapa. Hiyo ndio msimamo wangu, na wote mnaalikwa siku zote, mbeleni, karibu. Hii kanisa iko tu hapa, iko tu hapa. Hata tukijenga shule kanisa itakuwa tu hapa. So from there, sitaki ku waste time. Thank you for your coming and thank you for sparing time to join us in Wenyila. Karibu, asante. Nilisema majina yangu ni Alan Wekesa, ninafunza hapa Malaa Secondary School. Thank you.
Mwami Yesu afume. Sambakho ng'ondelakho kimikhono. Bwana asifiwe. Najua tangu hii kanisa ifunguliwe nimesikia maneno. Najifanyanga tu sisikii, lakini huwa nasikia. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nafikiria kama mwalimu hatakuja ama ameambiwa kitu, lakini nimemuona. Mwami Yesu afume. Lakini bakhashuhudia bali sina khukhwama ekanisa yiche, kuna misingi imefanya nini? Imevunjika. Babolele sa bulayi nandi anano khwarere police station. Mala lundi khubwene khubwene busa khwarere clinic. Omwami Yesu afume. Yaani bindu bibili khusafari ndala bicha khukholekhananga makanisa kario. Omwami Yesu afume. Khuli nende bindu bilala bikholekhananga mala khandi bicha sa miujiza kia Omwami. Onyala waba wekhale mala watamba kumulembe. Khandi silikho sindu sikekha sikenyekhananga okhole, mala wakamilisha nonyola kumulembe. Omwami Yesu afume. Nono ese munafasi ino ndekhe mbona ndi abe mission ya Papa Wele yakamilike khungaki khwe bulamu bwange. Omwami Yesu afume. Khubela Wele mwilwachi kakhareba ali, ewe ofwana nanu? Bali ofwana Wele, namwe bakhumba khumufano kwa Papa Wele. Nono kenya okamilishe ekasi yewe. Bwana asifiwe. Khubela khungaki nabonekha khunaniakho, ndekombelesianga nenya khulanga Papa Xavier, mala abalange mayi, kecha akhubolelekho sindu. Mala sindu sino khwakhamala khukalukha engo, kene siolane khukhuyeta mumioyo kiefwe, namwe khulimenya liefwe. Mumasina mundange Pastor Kennedy Simiyu, nilwacha Ekongoli, enge Wenyila. Mwami khabaye chikhabi.
Bwana asifiwe. Sekhenjia makali ta. Ndikhulomaloma wakati nekhuli khushughuli ikindi. Bwana asifiwe sana. Ndalomaloma nekhuli vote of thanks, sawa? Khukaribishe likhuwa. Hebu imba kidogo.